Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Utatu Mtakatifu, tunamuungama na kumshangilia Mungu aliye Mungu mmoja na mwenye kujitambulisha katika nafsi zake tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapofanya ibada hii siku ya leo, tutaomba neema sisi Wakristo tuishi ndani ya umoja, tuishi katika mapendo kama vile Baba na Mwana ni moja katika ushirika ule wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, kuniombea kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Dhambi za dunia.
Tuombe. Ee Mungu Baba, umetuma neno la ukweli na roho ya utakaso hapa duniani, ukawafumbulia wanadamu fumbo lako ajabu. Utupatie sisi kuungama kwa imani ya kweli Utatu mtukufu wa milele na kumwabudu Mungu mmoja aliye mwenyezi na mtukufu, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Musa aliamka asubuhi na mapema, akapanda mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akachukua zile mbao mbili za mawe mikononi mwake. Bwana akashuka ndani ya wingu, akasimama karibu na Musa, akataja jina lake Yawe. Halafu Bwana akapita mbele yake akasema kwa sauti kuu, Yawe, Yawe, Mungu mpole na mwenye huruma, mvumilivu na mwenye wema na uaminifu mwingi. Kwa haraka Musa akainama chini, akaanguka kifudifudi, akasema, kama kweli nimepata neema mbele yako, e Bwana, Tusamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatufanye sisi kuwa urithi wako. Ndilo neno la Bwana.
Ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wakorintho. Ndugu zangu, furahini, muwe na mwendo mkamilifu, mtulizane ninyi kwa ninyi, muwe na moyo mmoja, mkae katika amani. Na Mungu wa mapendo na amani awe pamoja nanyi. Mwamkiane ninyi kwa ninyi kwa alama takatifu ya mapendo. Waamini wote wa kwetu wanawasalimu ninyi. Neema ya Bwana Yesu Kristu na mapendo ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Wakristo wapenzi, tutasimama wote kwa kushangilia Injili takatifu.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane.
Mungu alipenda vile dunia hata akamtoa mwana wake wa pekee, kusudi kila mtu anayemwamini asipotee, ila awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wake duniani kusudi aihukumu dunia, ila kusudi dunia iokolewe naye. Mwenye kumwamini hahukumiwe, mtu asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa maana hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Tushangilie neno la Bwana.
Wapendwa wa Mungu, amjambo. Kama vile tumesema mwanzo wa ibada hii takatifu, siku ya Mungu ya leo iko sherehe ya Utatu Mtakatifu. Kifaransa tunasema la Sainte Trinité. Ndani ya siku ya leo katika parokia yetu pia kuna alama ya upekee. Tunaanza kipindi kipya ndani ya parokia yetu. Ni kwamba leo tunaenda kuwashimika wale watumishi wapya ambao wanaanza kazi ya utumishi ndani ya makartie zetu. Tutawaonyesha nao, tutawaombea na tutaomba Mungu awabariki kusudi waweze kufanya kazi ndani ya parokia wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wale wa zamani wanapumzika kwanza, sababu wamoja wamefanya miaka 6 na wengine hata zaidi ya miaka 6. Alors wao wanaanza nao, Mungu awasaidie kusudi waweze kutoa matunda na matunda yenye kudumu. Tuseme kwanza juu ya Utatu Mtakatifu iliyo sherehe ya leo. Ndugu wapenzi, tukiangalia kwanza barua ya pili yake Mtakatifu Paulo Mtume kwa Wakorinto, kipindi ile ya 13 mstari 13, yeye ndiye anatuingiza ndani ya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Paulo Mtakatifu anasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na mapendo ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi yote. Hii imekuwa salamu, maamkio ambayo Eklesia imeweza kuchukua kwa kuanzisha misa. Sio salamu ya misa hii. Paulo Mtakatifu ndiye ambaye ameweza kuweza kuitoa na tumesikia ndani ya somo la pili. Tukiweza kuingia ndani ya misa, tunaweza tuombokee Utatu Mtakatifu ambao ni Mungu mmoja aweze kuwa pamoja nasi, aweze kutawala, aweze kutuongoza. Alo, Utatu Mtakatifu ni fumbo ya Mungu aliye mmoja, lakini ambaye anajifunua kwetu kwa nafsi zake tatu. Mungu mmoja mwenye kujulikana, donc Dieu se révèle, Dieu se révèle à nous en trois personnes. C'est ça la Trinité. Donc la Trinité est une. Wakati mara moja unakutana na mtu wa dhehebu au watu wa madini, anakwambia hao nyinyi wa Katolika mnaabudu wa Mungu watatu. Umwambie hapana, hakuna Mungu watatu. Sisi wote Wakatolika iwe nani, Tunaabudu huyu Mungu mmoja. Il n'y a pas trois dieux, non, non. Il y a un seul Dieu, mais qui se manifeste en trois personnes. Shalom ndugu. Donc il faut kila mtu anakuwa capable kutetea hii Utatu Mtakatifu ndani ya maisha yake. Mungu mmoja, un seul Dieu qui se manifeste en trois personnes. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Kama uko Mkatolika unashindwa kujitetea kwa hii, ni kusema vraiment uko na naoga, hauko habité na Roho Mtakatifu. Dimanche passé tulisherehekea sikukuu ya Pentekoste na tuliomba neema ya kuongozwa na Roho wa Bwana, tutawaliwe na Roho Mtakatifu. Yesu alisema ni yeye atawafundisha yote. Alors hapana kuwa na oga ya kujitetea mbele ya mtu ambaye anakuja kukupima. Umwambie kama tunaungama Mungu mmoja ambaye ameonekana ama anajifunua kwetu, c'est ça la révélation de Dieu, anajifunua katika nafsi zake. Na nitawapatia neno la Mungu mishairi mbalimbali ambayo itatusaidia kutambua huyu Mungu kama Baba, Mungu kama Mwana na Mungu kama Roho Mtakatifu. Kusema kwamba hizi nafsi zake tatu na les trois personnes, chacune d'elles est Dieu tout entier. Chaque personne divine est Dieu tout entier. Haiko kusema seme oh no ni nusu wala haenee, hapana. Kila mmoja ni Mungu ndani ya umungu mmoja. Unasikiliza watumishi ya Mungu, kazi yenu ni kufundisha. Sasa mtoto anakupoze question sur la Sainte Trinité, usianze kumwambia nitauliza tena baadaye. No, no. Tuikamatia pale. Alors, hii Utatu Mtakatifu wanasema nini? Donc le Père, le Fils, le Saint-Esprit sont réellement distincts et réellement un. Sababu Baba haiko Mwana, Mwana haiko Baba, wala Baba haiko Roho Mtakatifu. Pale ni distinction hapo. Mais wanakuwa nini? Réellement un, réellement moja. Sababu kati yao tunakuta ile communion ya nini? Ya mapendo yenye kati yao. Donc ils sont en communion, communion d'amour, ile ndio inaleta ile umoja yao. Donc hakuna matengano kati yao na hakuna kile ambacho kitaweza kufanya nini kuwatenganisha. Baba ndiye anafanya nini? Baba ndiye ana, Mswahili tunasema amezaa, mais ndani ya Kifaransa tunasema c'est le Père qui engendre. Le Fils est engendré par le Père et le Saint-Esprit procède du Père et du Fils. Mkifaransa inapita mzuri, juu Kiswahili kusikia c'est un peu difficile. Donc, wakati tukiingia même au commencement, kule kumwanzo, tukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba mbingu na dunia kupitia neno, haiko vile la parole. Tukiingia kule ku prologue ya Saint Jean, Injili ya Yohane, tunaona mwanzoni alikuwa nani? Nitawasomea vizuri. Au commencement était la parole. Haiko vile? C'est cette parole qui s'est faite chair. Neno akajifanya ule neno ni nani? Ndiye mwana wa Mungu. Na Roho Mtakatifu alikuwa akirukaruka juu ya nini? Juu ya maji. Et donc tunaona Baba déjà yuko pale, Mwana comme la parole, naye Roho wa Mungu akiruka juu ya nini? Et donc tangu mwanzo hao wako. Mais ni Mungu mmoja.
Alors, tutaendelea na tutaona jinsi vile Mungu ataenda anatambulisha haya. Tuone ndani ya Israeli. Katika Israeli Mungu ameitwa Baba. Ndani ya Israeli Mungu anaitwa Baba. Sababu gani? Ameitwa Baba sababu ni yeye mwenye kuumba. Donc Dieu est appelé Père en tant que créateur du monde. Tukisoma mbona yake na Biblia, mimi mtasoma nyumbani. Ukumbusho, kitabu cha Ukumbusho, kipindi yake 32, ukisoma kwa mstari wa 6 inasema hivi: yeye ni Baba aliyekuzaa, yeye aliyekuumba na kukusimika. Shalom. Donc en Israël, on reconnaît Dieu comme Père. Parce que ni yeye alikuumba, ni yeye amekuzaa, ni yeye amekusimika. Nani aliumba mbingu na dunia? Si ni Mungu. Si vile? Mais maître du chantier alikuwa nani? Maître du chantier alikuwa nani? Neno. Shalom. Oui. Le maître du chantier, c'était la parole. Ok. Mais le créateur, c'est qui? C'est Dieu le Père. Sababu yote inatokana na yeye. Sawa? Ukiangalia ndani ya kitabu cha Malaki, Malaki kipindi yake ya pili mstari wa 10 inasema hivi: je, sisi wote hatuna baba mmoja? Siye Mungu mmoja tu? Haleluya. Sisi wote tuna baba huyu mmoja. Baba wa wapi? Wa mbinguni. Ndiye Mungu Baba. Sawa? Donc on est déjà tunaona pale Mungu. Alors Yesu Kristo tunasema yeye ni Mungu Mwana. Sawa? Ukiangalia ndani ya Mateo kipindi ya 11 mstari wa 27, Yesu anasema hivi: Baba yangu ameweka vyote mikononi mwangu, hakuna anayemjua mwana ila Baba, wala hakuna anayemjua Baba ila Mwana, na mtu yeyote ambaye Mwana ataka kumfunulia. To hapa Yesu Kristo anaturevelee Mungu kama baba yake. Okay. Ndio vile Yesu anatuonyesha Mungu ni nani? Ni Baba. Alors yeye anakuwa mwana. Tukiangalia hata mnakumbuka wakati ya ubatizo wa Yesu. Haiko vile. Sauti ilitoka, huyu ndiye mwanangu. Yesu ni mwana wa nani? Et il était au commencement avec qui? Avec Dieu son Père. Alors yeye ni mwana. Na ile niliwaambia ndani ya prologue ya Saint Jean ni pale Yohana anasema mwanzoni neno alikuwako, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno amekuwa Mungu. Pale nakata kistari. Naye neno amekuwa Mungu. Donc Yesu Kristo naye ni nani? Mungu. Haiko vile? Bwana Mungu Mwana. Ndio hakuna vya kudutea. Matakwambia Yesu haiko Mungu, umwambie ushapotea. Soma maandiko utasikia kwamba Yohana anatuonyesha ya kwamba Yesu naye ni nani? Mungu. Na umungu wake haukuanza leo, parce qu'il était au commencement avec son Père. Mais alishuka duniani. Alafu pale kwenye wasiojua Biblia wanabakilia. Wanasema Noa alizaliwa, tulimuona jinsi amekomaa. Mais basi pale ndio alianzia. No, huko ile tunaita incarnation. Alitoa mwili katika Bikira Maria akajifanya mtu.
Na iko pale ndio alianzia. Iko vile. Alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Mekomata komboa dunia. Iliomba Mungu apite katika nani? Katika mwanadamu. Akachagua Bikira Maria na pale tukamwona kusudi atuokoe, sababu alikuwa kama sisi. Paulo Mtakatifu anakuja kutusaidia tena kutuonyesha huyu Yesu Kristo ambaye Yohana anaonyesha kwamba ni Mungu. Ndio anapokuwa kati yetu, ukisoma Wakolose, Colossiens premier chapitre 15 verset, Paulo Mtakatifu anasema hivi, yeye ni mfano wa Yesu Kristo, mfano wa Mungu asiyeonekana. Donc le Fils de Dieu, il est l'image du Dieu invisible. Sasa wakati wanasema huyu ni image ya Mungu asiyeonekana, ndio ukimwona umeona nani? Umeona Mungu. Haiko vile. Donc hapana kupinga, ifo kukubali, kuitika, kuamini, na pale wokovu yako iko pale. Tukienda mbali kidogo ndani ya kitabu cha Waebrania, tunataka tu Utatu Mtakatifu tuweze kuisikia kupitia maandiko. Waebrania kipindi ya kwanza mstari wa 3 inasemeka hivi tu juu ya Yesu Kristo kama Mungu Mwana, anasema yeye ni ung'aro wa utukufu wake na mfano kamili wa tabia yake. Donc le Christ, le Fils de Dieu, il est le resplendissement de sa gloire et l'effigie de sa substance. Ndio yule Yesu ule mfano ung'aro wa Mungu. Donc jinsi Mungu anavyokuwa, alors na ndio vile Yesu yupo. Alors wakati tunamtazama, vraiment umeona deja nani? Mungu mzima. C'est ça. Wanasema l'effigie de sa substance. La substance de Dieu. C'est Dieu qui est un. C'est Dieu qui est trine. Donc déjà tunaona ile utukufu ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Alors Yesu Kristo atatufunulia Roho Mtakatifu. Anasema hivi, sababu Roho ni yule ambaye sasa atatumwa. Mais aussi c'est une personne divine. Roho atatumwa wakati Yesu atatoka wapi? Wakati atatoka hapa arudie kwa Baba, alisema atamuomba Baba. Haiko vile. Na kwa jina lake Mungu atatuma Roho Mtakatifu. Ndio Roho alikuwa wapi? Kwa Baba. Haiko vile. Azia na kutuonyesha yote. Nikisoma ndani ya Yohane, Mwinjili Yohane kipindi 15 mstari 26, Yesu alisema, atakapokuja mtulizaji nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, yule Roho wa ukweli, na mimi mama uniombee. Sawa? Okay. Sababu tunakuwa tunasaidiana. Siku za leo kwa watu wanakomala kiimani. Hivyo vipi? Ndio tuna Mkristo wa chapeleta. Nini? Chapeleta kwa hivi? Hapana. Kama una moja vaa kwa shingo inatosha. Kama uko na ile ya mkono inatosha. Haiko vile ndugu. Alors leo unapoomba ndugu, tunaposherehekea sikukuu hii ya Utatu Mtakatifu, huyu Mungu aliye mmoja, kama Wakristo leo tunaalikwa na sisi, ile ndio invitation yetu leo ni kuishi ndani ya mapendo. Wakristo tupendane. Tumesikia kama Baba, Mwana na Roho bako ndani ya komunio ile ya nini? Ya mapendo kati yao, na inakuombele umoja wao, na sisi tupendane. Tutaanza kupendana, watumishi tupendane. Palikuwa kutanaka watumishi mkatie bako na gombana, banakulana, habana umoja kati yao, wasikilizane. Pourquoi? Leo matoleo tunachaka kule mkatie? No, ila haiwezi leta fujo.
Utasikia kila mtu mwendelee kufuata mafundisho, kila mtu yuko na kazi yake. Yote ndani ya nini? Ndani ya umoja. Yako bila ndugu, ndani ya masikilizano. Alors leo tupendane, tutafute amani kati yetu, kama vile Baba, Mwana na Roho kunakuwa amani kati yao, na sisi Wakristo tuishi ndani ya amani. Patia mwenzako amani. Unapoishi na jirani yako, jirani yako awe na amani. Wakristo tuishi ndani ya umoja, umoja wa kindugu. Niko ndugu yako, eko vile niko ndugu yako. Usiangalie oh nini na nini, huyu daere batutoshe naye sasa. Tuko Wakristo ya vile, oh huyu mimi batutoshe naye sasa. Mwenyewe anasema vile achunge mwake maisha. Tukisha sherekea Pentekoste mwake maisha. Et donc d'ici là, fin juillet, août, mutasikia deja Baba Askofu anatupanga. Haiko ndio atanipanga, Baba Askofu atatupanga. Kama Stiza atarudia tena hapa, vile ni Baba Askofu. Kama mimi nitatembea, vile ni Baba Askofu. Na nyie watumishi mnachaguliwa leo, vous devez savoir partir. Ni ile, nous devons savoir partir. Hatuko hapa milele, hauko mtumishi milele, non non. 3, 6 ans après kwa wengine wanaingia. Haiko vile. Njoo ile na sisi mapadri, c'est tout ça, ni utumishi. Mwale wa zamani kama yuko ananuna, oh ayetumie walinitosha, ayetuta. Achana na vile. Tu dois partir, non? Na usitie mablocage, parce que ile inakuwa problème yetu. Mtumishi wanakubadilisha leo, wewe unaanza bloquer, mwingine mwanaingia. Unaingia chini chini kwa Kristo. Ule msisikie. Oh, ule msimfuate. Oh, wewe daele mimi ndio nilikuwa nafanya vya mzuri. Oh. C'est pas ça. Haiko tunye peke na padri na baba vile. Nasema kwa pole niko kwetu Maria. Sasa alivyo. Unaona mtu alibadilisha hapa, hatokake pale. Iko anazungukaka tu kuchochea. Ni nini? Unataka nini? No, yeye watumishi wenyewe wanafanya kazi. Kazi yetu ni kutangaza nini? Habari njema, watu waongoke. Si tu. Na mshahara yetu haiko hapa, mshahara yetu hapa ni mbinguni. Njoo hivi. Tuombe Roho wa Bwana tuangazie, Roho Mtakatifu atuongoze, na hivi tuungame, tutangaze na tumshuhudie Mungu mmoja ambaye amejulikana kwetu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutafuata sasa kuanza ibada ya kutuma watumishi waliochaguliwa na kukubaliwa na parokia, na kila mtumishi akisogelea mbele kijiji kwa kijiji atakuwa akiitika mimi hapa.
Mimi hapa.
Mtumishi wa pili Alice Lukute. Mwandishi wa kwanza Nicolas Mane. Mwandishi wa pili Daniel Bahiga. Mweka hazina wa kwanza Julien Gustave. Mweka hazina wa pili Bernadette Chiza. Mshauri wa kwanza Estache Muderwa. Mshauri wa pili Pascal Biobio.
Mimi hapa.
Quartier Saint-Paul. Mtumishi wa kwanza, mtumishi wa pili Odile Mapendo. Mwandishi wa kwanza Moise Mudewa. Mtumishi wa kwanza Justin Kambale.
Mimi hapa.
Mtumishi wa pili Louise Chakimwa. Mwandishi wa kwanza Blaise Bizimungu.
Ili waweze kuwa mashahidi wa ukweli wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tutatoa sala ya kuweza kuwatuma. Ee Mungu mwenyezi na wa milele, unayeita kila mtu kwa jina lake, upate kumwaminisha kazi ya kitume kadiri ya mapenzi yako. Mufundishe yale mnayosadiki na mtangaze yale mnayoishi. Kwa ajili ya Kristo anaishi na kutawala milele na milele.
Foto zangu utakuwa unanipa kamati tu.
Nasema Yesu Kristo. Na alisema chumvi ikiwa imeharibika, nini itailetea tena utamu wake? Haifai kitu, si vile?
Yesu alisema ninyi ni mwanga wa ulimwengu, na mji ule ambao umeangaziwa hauwezi kufichama, wala hawawashi taa kuiweka chini ya kitunga, lakini wanaiweka juu ya kinara kusudi iangazie watu wote. Et donc watumishi wapenzi, ninyi mwangazie watu, mwangazie waamini ambao mnaaminishwa toka siku ya leo, na Yesu Kristo aliye mwanga wa kweli aweze kuwa pamoja nanyi. Amen. Nguvu ya neema yako ithabitishe mioyo yao wa watumishi wema katika eklezia yako takatifu. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Muishi nao mzuri, na kama muko na message ama.
Tusali kwa ajili ya waongozi wa Eklezia Katolika Takatifu, kwa upekee Papa wetu Leo wa 14, askofu wetu Willy, mapadri na wote wenye utumishi humo. E Baba, wajalie neema ya kuwaongoza waamini wako ndani ya mwendo wa usawa, ili sote tuishi ufalme wa mbingu. E Bwana, utusikilize.
Ee Bwana, utusikilize.
Tusali kwa ajili ya nchi zote za dunia nzima, kwa upekee nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
E Baba, wajalie wakuu viongozi wetu nguvu na juhudi ya kuongoza raia ndani ya ukweli na usalama. E Bwana, utusikilize.
E Bwana, utusikilize.
Tusali kwa ajili ya wanaoteseka kwa namna mbalimbali, kwa upekee wagonjwa, wafungwa, wajane na mayatima. E Baba wa huruma, wapatie nguvu na matumaini ili waendelee kukuaminia wewe uliye msaada wao wa kweli. E Bwana, utusikilize.
E Bwana, utusikilize.
Tusali kwa ajili ya mkutano wetu wa siku ya Mungu ya leo. E Baba mwema, neno ambalo tunalotoka kulishwa litusaidie kuishi ndani ya usalama, tukitambua ya kwamba Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu mwema.
Ombe. E Mungu Mwenyezi, unayetaka watu wote waokoke wala hata mmoja asipotee, umejifunua kwetu leo katika Utatu Mtakatifu uliye Mungu mmoja. Tunakuomba usikilize sala za waamini wako wamekusanyika hapa, kila mmoja akikutolea hitaji yake. Utupatie hayo tunayokuomba kwa matumaini, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Katika ibada hii
Kwa mafaa yetu na ya Eklesia yake yote takatifu.
Ee Bwana Mungu wetu, utakase matoleo yetu sisi watumishi wako wenye kuomba jina lako, ukatufanye tuwe kwako sadaka ya milele kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo.
Kweli yafaa na ni haki, yatupasa na kuleta wokovu, tukushukuru siku zote na popote, Ee Bwana Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi na wa milele. Wewe ndiye Mungu mmoja na Bwana mmoja, pamoja na mwana wako wa pekee na Roho Mtakatifu, sio katika umoja wa nafsi moja, ila katika utatu wenye Mungu mmoja. Maana mambo ya utukufu wako tunayasadikia kwa kuwa umeyafumbua, tunayaungama pia bila kutia tofauti juu ya mwana wako na Roho Mtakatifu. Na kweli na wa milele, tuabudu nafsi zilizo mbalimbali, umungu ulio mmoja na utukufu ulio sawa. Nao malaika na wakuu na wakaazi wote wa mbingu wanakusifu na kukutukuza kila siku, wakiimba kwa sauti moja, Mtakatifu.
Ee Bwana ndiwe mtakatifu kweli na asili ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase matoleo haya kwa baraka ya Roho yako, yageuke kuwa kwetu sisi mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile alipotolewa akikubali mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni yote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni yote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Tangaze fumbo la imani. Ndiyo maana tukikumbuka kufa na kufufuka kwake mwana wako, tunakutolea e Bwana mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja.
Uikumbuke Bwana Eklesia yako inayoenea duniani kote, uikamilishe katika mapendo pamoja na Papa wetu Leo na askofu wetu Willy na mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia Eklesia. Wakumbuke pia ndugu zetu waliopata kulala na matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote, wapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba utuhurumie sisi wote tupate kusherehekea uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu na Yosefu mume wake na mitume na watakatifu wote waliopendeza tokea dunia hii. Tuweze nasi kusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristu mwana wako.
Kwa ajili yake pamoja naye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, sifa na heshima yote milele na milele. Tumepewa Roho mmoja. Tuseme sasa kwa imani moja sala Bwana Yesu aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utupatie amani katika siku zetu, utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, nawachia amani, nawapa amani yangu, usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklezia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja, kama vile unavyopenda, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Tutatakiana amani ukimtazama tu mwenzako na kuinama kidogo, kama vile niwaambia, kama vile Washinwa. Peana amani. Ndiye mwana-kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi.
Ya dunia, heri wenye kualikwa kwa karamu ya Bwana. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini usema neno moja tu, nami nitapona. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tumepokea sakramenta hii bora tukiungama Utatu Mtakatifu na wa milele ulio na umoja mtimilifu. Tunakuomba ibada yetu ifaye wokovu wetu wa mwili na wa roho, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Anita Baguma kwa anniversaire yake miaka 40 aliomba kukuya. Sawa, tukae tusikilize matangazo. Na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.